Aliyejitoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Musifu, musifu, dunia sikia. Musifu, musifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamutukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Musifu, musifu, dunia sikia. Musifu, musifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamutukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamona. Msifu, msifu, dunia sikia. Musifu, musifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamutukuze kwa mambo yote. Baba yetu, Mungu wetu, unayekaa mahali patakatifu mno, ni nyakati hizi za asubuhi tunajileta mkono mwako tukikumbuka makuu ambayo umekwisha kutuonyesha katika maisha yetu. Tulikuwa miongoni mwa wale ambao wamekwisha kupoteza ufahamu, hatukuwa najua mahali tulikuwa nyakati za usiku, ila kwa neema yako tena tumejikuta tumekuja hapa kanisani ili tupate kulisifu jina lako. Baba yetu, tunaomba upate kupokea maombi yetu. Yesu, unapokuwa kwa upande wa kuume wa Baba, pata kutubariki na kuturehemu na kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Nyosha mkono wako wa uponyaji kwa wagonjwa tulionao, wapate uponyaji nao wapate kukusifu wakiwa na afya njema. Wale waliofikwa na misiba pata kuwafariji, wale waliokuwa safarini pata kuwasafiri salama. Baba yetu, tunaomba pata kuwa pamoja na sisi, pata kutumwagia Roho Mtakatifu wako ili apate kuwa kiongozi kwetu, na matendo yetu mabaya upate kuyafuta mbali, na huyo mwovu shetani ambaye anakuwa anasababisha haya yote, pata kumkimbiza asiwe karibu na watoto wako. Yesu, tunaomba maneno haya ambayo tunatamani tujifunze, pata kuyashikilia katika mioyo yetu ili tupate kuyatia katika matendo yetu ya kila siku, na tupate kustahili mbele zako kila mara, na utakapokuja kila mtu awe tayari kukulaki hewani. Baba yetu, tunaomba pata kuwa mlinzi wetu mchana mzima, upate kuwa mbariki wetu, na Roho wako apate kutuongoza na upate kutubatiza naye kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunawakaribisha tena katika nyakati hizi za asubuhi, tukija tukijifunza kwa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yamekwisha kuandaliwa muda wa mwezi mmoja na siku 10 ambazo zinaongezeka juu yake.
Na tunaendelea na somo zetu. Tumefika somo lile la 4 ambalo lina kichwa cha fundisho kinachosema uchunguzi wa moyo na uchunguzi wa dhamiri. Uchunguzi wa moyo na uchunguzi wa dhamiri. Katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 139 fungu lile la 23 na lile la 24, nalo likisema: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amina. Shairi hii ni nzuri sana ambayo imekwisha kuandikwa na Daudi, ambaye pia alipokuwa anamuona Mwenyezi Mungu katika ujasiri wake wa kuangalia wanadamu namna wanavyoishi, alimkuta mwanadamu ya kuwa anakuwa moto mwenye kuwa na makosa zaidi. Katika Swahili nyingine nilisoma katika kile kitabu ambacho tu ni kile cha Zaburi kwa fungu lile mojelea tu, nalo lilisema kwa lugha kwa Swahili nyingine ikasema: unichunguze e Mungu, unijue moyo wangu, unipime, uyajue mawazo yangu, uangalie kama mwenendo wangu ni mbaya, uniongoze katika njia ya milele. Wakati Daudi naye pia alipoona ya kuwa mwanadamu anakuwa na mawazo mengi katika maisha yake, lakini hayo mawazo yanakuwa yenye kuwa na makosa zaidi na zaidi mara nyingi. Endapo unaweza ukamukuta tena na Solomona, na aliposema hata katika mawazo yetu yote yataweza akaletwa hukumuni ili yapate kuchunguzwa. Na wakati tunapoenda kutambua ya kuwa moyo wetu unakuwa mwenye kuwa na mambo yasiyoendeka katika kuwepo kwetu, sherti tupate kukumbuka Bwana ya kuwa anakuwa mwenye anaweza kuyachunguza. Binadamu hawezi akaona yale unayoyawaza moyoni yale ambayo unayo moyoni mwako ama akilini mwako, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa na hayo mamlaka ya kuangalia mawazo yako. Ndio maana Daudi alisema, Mwenyezi Mungu, pata kunichunguza, ukiona ubaya kwangu pata kuniapia, pata kuniongoza, nipate kuepuka hayo mabaya yote. Baada ya kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni, Yesu alikuwa amewaambia mitume ya kuwa hata waacha peke yao, bali atawaachia Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa kama baraka ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia. Roho Mtakatifu aliahidiwa mitume wakati Kristo alipokuwa anaenda mbinguni. Na hivi mitume walipokuwa wamejiandaa kupokea hiyo Roho Mtakatifu, walikuwa watu wenye kuwa na maombi zaidi. Walikuwa wale wenye kuungana katika umoja, walikuwa na nia moja, walikuwa na matendo mamoja, walikuwa na lugha moja, na walikuwa wenye kusikilizana, wala matengano hayakuwepo katikati yao. Namna tulivyosoma tarehe ya jana ya kuwa tunastahili kuwa katika umoja tukiwa watu wenye kutengeneza ile tuwe na matengenezo ya undani katika matendo yetu, katika misemo yetu, katika akili zetu, tupate kutengeneza na tupate kuungana sisi kama waumini ama sisi kama binadamu namna tunavyoishi. Na hivi mitume walivyokuwa wamesimama kwa ujasiri na kumwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye aliweza akawapatia baraka ya Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu alipomwangika juu yao, hawa walijikuta wamebarikiwa zaidi, walisema lugha mbalimbali, walienda wakashuhudia yale ambayo Yesu Kristo alikuwa amewaachia kuwa ushahidi. Na sisi ni kwetu leo kumwomba Mwenyezi Mungu hiyo baraka, sababu Mwenyezi Mungu anatamani atubariki na hiyo baraka. Sherti kwanza tujiepushe na mambo ambayo yanaweza kazuia baraka za Mwenyezi Mungu. Sababu katika somo la pili tulikuta ya kuwa Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kutamani kubariki watu wake, lakini ndio watu wake ambao hawako tayari kupokea baraka zake, sababu wanakuwa na mambo yasiyoendeka katikati yao, wanakuwa na mambo ambayo hayafai na hayampendezi Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mitume walipokuwa wameungana, waliweza wakajiunga katika maombi siku nyingi, na hivi Mwenyezi Mungu aliweza akawabariki na Roho Mtakatifu. Na hivi tarehe ya leo inatubidi tuwe watu ambao tutatengeneza matendo yetu, tuwe watu ambao tutaomba Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu apate kutuongoza na apate kusalimisha maisha yetu, tupate kuwa wakamilifu mbele zake. Ukisoma kile kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 4 fungu lile la 32, Actes des Apôtres chapitre 4 verset 32, na ikienda kusema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Wakati mitume walipokuwa wakikusanyika kila mara, hao walikuwa wenye kukusanya mambo ambao walikuwa nayo. Walikuwa wakikusanya chakula, walikuwa wakikusanya fedha ili wapate kupeleka misaada kwa wale ambao wanakuwa wenye kuwahubiri. Na wakati walipokuwa wakiungana hivi, hata miujiza ilitendeka na watu wengi walibatizwa na waliongezeka katika kanisa. Na hivi wakati na sisi tutakapobatizwa na huyo Roho Mtakatifu, mikutano ambayo itaendeshwa, ambayo itaendeshwa itakuwa yenye kuwa na mvuto, kwa sababu tutakuwa watu kwanza ambao wamempokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na Kristo kile ambacho anakitaka tuwe watu ambao watakuwa wanyenyekevu katika maisha yetu. Tutakuwa watu ambao tutatengeneza matendo yetu tukijitambua na tukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ni mwaminifu kwa kutusamehe na kutuosha dhambi zetu. Hapa wanasema katika wale wanafunzi 12, chachu ya ukweli ilifichwa na mwalimu mkuu. Wanafunzi hawa walipaswa kuwa vyombo mikononi mwa Mungu ili kuonyesha ukweli kwa ulimwengu. Nguvu ya kimungu ilitolewa kwao, kwa maana Mwokozi aliyefufuka aliwapulizia akisema, pokeeni Roho Mtakatifu. Wakiwa wamejazwa na Roho huyo, walikwenda nje kushuhudia ukweli. Hivi ndivyo Mungu anavyotamani watumishi wake watoke leo na ujumbe ambao amewapa, lakini mpaka wampokee Roho Mtakatifu hawawezi kubeba ujumbe huu kwa nguvu. Kama hawajapokea Roho, hawawezi kutambua kile ambacho Mungu anaweza kufanya kupitia wao. Kama hatujaenda kama tunaenda bila Roho, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakenda kutushinda. Ni kama wanafunzi walivyokuwa Wakitamani kuombea mtu ambaye alikuwa na pepo, lakini pepo ni kama ziliweza zikawashinda, sababu walikuwa hawajaomba Roho Mtakatifu ili apate kuwa pamoja na wao. Ni kweli Yesu alikuwa amewaambia, nendeni na mkawaponye watu, mkawaombee na Mwenyezi Mungu ataweza akawasikia. Lakini wakati tunapoangalia vema, wakati tunapotumika hatujamuomba Mungu, kuna majaribu mengi ambayo yanatupata na atatushinda. Lakini tunapomwomba Roho Mtakatifu na tunabeba hiyo Injili, hatutaibeba kwa nguvu yetu mwenyewe, ila Roho Mtakatifu atatupatia hiyo nguvu na tutaenda pamoja na yeye. Na wakati tutakapoanza kuambia wengine wokovu, nao watakaribia kiti cha rehema pasipokuwa na hoga. Kuna maswali ambayo tunatamani tuyafikirie na tuangalie namna gani tutaweza kukatia hayo mafundisho yote tangu tumeanza mpaka leo, ni yapi ambayo tutaweza tukatia katika matendo yetu. Mafundisho haya ni muhimu sana. Mara ya kwanza tulisema tujitakase. Mara ya pili tukasema tupange nyakati za maombi. Na mara ya tatu tuliona ya kuwa tupate kuyatengeneza matendo yetu ili tupate kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tufanye matengenezo katika kuwepo kwetu na tupate kuishi umoja katika maisha yetu. Na jambo lingine ambalo ni la leo, tu watu ambao tutakuwa wenye kumwomba Mungu ili apate kutupatia Roho Mtakatifu wake apate kuwa kiongozi katika maisha yetu. Tupate kuwa watu wenye kusikia sauti ya Roho Mtakatifu anaposema na sisi. Tusiwe watu ambao watakuwa wakaidi katika kuwepo kwetu. Na sasa ni lazima tuweze tukachukua hatua ya kumfuata huyu Yesu Kristo, sababu ni yeye ambaye atakuwa, ni yeye ambaye ni kama nduguye, lakini yeye ni Mungu na anajua yale ambayo tunayapitia katika dunia hii. Na tukiwa na Roho Mtakatifu ambaye ametupatia, na huyu pia anakuwa mwalimu, kiongozi, hata mfariji, na anakuwa mwenye kuyajua yale ambayo tunayatenda. Na wakati tunapoongozwa na maneno ya Mungu, tunakuwa watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Endapo tutasikia yale ambayo maneno ya Mungu anasema, na hivyo tutagundua ya kuwa tumemfuata yale maneno ambayo Roho Mtakatifu anayatamka. Ni haya maneno machache ambayo tuliweza tukayaandaa asubuhi ya leo, ila Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Na tunaingilia nyakati za maombi, na mama huko utatuombea ili Mwenyezi Mungu apate kutubatiza kwa Roho Mtakatifu wake na apate kuleta uamsho katika maisha yetu hata na katika kanisa, ili tupate kuwa watu ambao wataongozwa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na jambo lingine, upate kutuombea tuweze tupate kupata hiyo bahati, tumwombe Mwenyezi Mungu apate kuyachunguza mioyo yetu, na wakati atakapotuchunguza ataweza akatuosha na kutusamehe na kutuongoza katika njia ya milele. Yaani unatuombea toba. Na kila mtu atakuwa mwenye kuombea watu 7 ama 10 ambao amekwisha kuwaorozesha mahali ya fulani, akisema hawa watu na mimi nitakuwa nikiwatia katika maombi yangu. Na hasa inaomba uwe unawatembelea na ukiwaambia ya kuwa unawaombea. Na jambo lingine ambalo dada huyo atatuombea, utaombea mikutano yetu ambayo itaendeleshwa kwa mwezi huu wa 9. Kwa mwezi wa 9 mikutano hii ipate kuendeka vizuri na watu wapate kuja kwa Kristo. Na uombee madeni zetu za zaka ambazo tunazo kila siku, na hivi na kazi zetu zipate kubarikiwa ili tupate nini tumtolee Mwenyezi Mungu.
Na tutapiga magoti ili tupate kuomba. Tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu, na Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki na kila chochote mtakachokigusa kipate kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na hivi ndivyo tunaweka nanga kwa mafundisho. Uje Mkombozi, nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Uchukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Sina pahali pa kupumzika, uje Mkombozi. Unipe raha, nuru uzima, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukue sasa kwako, uje Mkombozi. Nimechoka njia ni ndefu, uje Mkombozi. Macho yako kuona nataka, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Uchukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Daima hutanidharau, uje Mkombozi. Kilio changu hutanijibu, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Tuombe. Baba yetu mtukufu, tunajileta tena mikononi mwako tukiwa tumefika ukingoni mwa somo zetu za leo. Pata kukubali mafundisho haya yapate kuwa muhimu katika maisha yetu, na kila mmoja wetu ambaye amekwisha kuyasikia mafundisho haya pata kumkubalia Roho Mtakatifu wako apate kuwa kiongozi kwake, na kila siku atakapokuwa akitendesha mapenzi yako utakuwa mwenye kumbariki. Makazi zao ambazo wanaenda kuzifanya pata kuzibariki na wapate zaka na sadaka ambazo zitaendesha kazi yako, na Roho wako apate kuwafikia wale ambao hawakufika hapa, nao siku nyingine wapate hiyo bahati na neema ya kufika hapa. Wewe ndiye mkuu wetu na wewe ndiye baba yetu, mfalme wetu. Ni wewe utawala ambao unakuwa milele na milele. Upate kudumu katika maisha yetu na tupate kuendea kwa mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki na kuwa pamoja na ninyi kila siku za maisha yenu.